Ama hakika tunaweza tukasema kwamba kweli huu ni ushauri bwana. Kwenye mtandao wa Instagram na kwenye Insta story, baada ya ile trending story ambayo ilikuwa inamhusu kaka yetu Diamond Platnumz kuhusiana na lile tukio ambalo aliweza kufanya pia show katika harusi kubwa, harusi ya kifahari, na kuweza kudai kwamba alilipwa shilingi bilioni 2.5. Hizo zilikuwa ni kauli kutoka kwa Diamond Platnumz huku akiweza kujiamini, ila sasa bwana Makonde pia ni kama aliweza kudoubt, na katika jambo ambalo yeye aliona ni uongo na unafiki ni kitendo cha Diamond kuweza kusema kwamba ameperform kwenye show na harusi hiyo ya mwamba kutokea nguli, akiwemo pia maeneo na fahari za Zanzibar ambazo bila shaka kwa sasa hivi watu wameweza kuona kabisa kwamba ni sehemu pekee ya kuweza kujizolea pia watu ambao wamekuwa na mkwanja mrefu zaidi. Sasa Diamond aliweza kuzungumza kwamba aliweza kuhudhuria harusi hiyo ambayo iliweza kufanyika pia Zanzibar, lakini kiasi alichopewa ilikuwa ni shilingi bilioni 2.5. Hapo bwana Harmonize akaona kabisa kwamba ni uongo na ni swala ambalo limeenda ndivyo sivyo, kwa sababu kiuhalisia, yani anachokiamini kabisa kwamba kwa msanii kufikia hatua hiyo ya kuweza kuonekana kwenye harusi na kulipa bilioni 2.9 au nukta tano ni swala ambalo haliwezekane. Ndipo bwana Harmonize akaamua kurusha dongo kupitia mtandao wa Instagram na kuandika ni ushauri tu brother, ila umetupiga. Ndio maana kwa hapo nimeweza kunukuu na kuweza kuchukua kipande kifupi cha kusema ni ushauri tu, lakini kwenye Insta story bwana Harmonize aliamua kuandika kwamba ni ushauri tu, ila brother umetupiga, alafu akasepa. Bwana Diamond na yeye hakukaa kimya kwa sababu alijua ni fumbo, ndipo na yeye akaingia kwenye mtandao wa Instagram na akaposti video ambayo kama unavyoonyesha kabisa kwamba inamuonyesha mwanadada akiwa ameshika minoti, ameshika dola za kutosha, huku akiwa anasherehekea nyimbo yake ya It's a Holiday. Sasa hapo nafikiri kila mmoja akawa ameshapata jibu kwamba Diamond hajamjibu direct kwa kuandika ujumbe, ila amemjibu kwa kupitia video hiyo ambayo inamuonyesha mwanadada akiwa anahesabu manoti huku akiwa anasherehekea nyimbo ya It's a Holiday. Lakini twende mbele turudi nyuma. Kama ilivyokuwa kawaida, wasanii imekuwa ni swala la kawaida sana kuongeza sifuri. Kama alilipwa shilingi milioni 250, basi kwa msanii huaga kuongeza sifuri na kusema bilioni 2 ni swala ambalo halishindikani. Hivyo nafikiri kwa Harmonize yeye kuweza kujaji, kuna watu ambao wameweza kumwattack sana Harmonize na kumuona kwamba anafuatilia sana maisha ya Diamond na pengine labda anachukia mafanikio yake, lakini tumpe airtime na tukubali tukatae kwamba huo ukweli ambao upo wazi kwa wasanii wamekuwa ni watu ambao wamekuwa kifake sana maisha. Hivyo kwa Diamond haimaanishi kwamba yeye hana uwezo kupokea hela hiyo, lakini je, kuna ukweli ndani yake? Kwa sababu bilioni 2 kwa siku moja nukta zake sio jambo ambalo pengine tukalichukulia poa tu au kwa urahisi, bali ni swala ambalo liko so sensitive sana. Tumezoea kuona Diamond akiwa anaenda kwenye kuperform zile show kubwa na hapokei pesa hiyo, lakini why iwe kuwa pia kwenye harusi tu afu iwe bilioni 2.5? Hapa kuna kitu, ndio maana mpaka Harmonize na yeye akaamua kuguna kwamba brother, ni ushauri tu, ila umetupiga. Hata kama Diamond na yeye aliamua kuriposti kwenye Insta story kwa kuweza kumjibu, lakini nafikiri kwenye hili swala wasanii kuna tabia ya kuongeza sifuri. Huo ni ukweli usiopingika. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.